الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. اللهم إنا نسألك أن تجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما ولا تفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم من كان في هذا الجمع المبارك يرجو منك ولدا صالحا يعينه على أمور دينه ودنياه، اللهم هب له ما يريد. ربنا تقبل منا صالح الأعمال وتجعلها في موازين حسناتنا. ربنا تقبل منا صالح الأعمال وتجعلها في موازين حسناتنا. اللهم بارك لنا في ذرياتنا وأصلح حالنا وحالهم في الدنيا والآخرة. وصلى الله على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. وبعد، leo biidhnillahi wa haulihi tutaendelea na Nabiyullah Lut baada ya kumaliza Nabiyullah Ibrahim alayhi salam. Leo tunaendelea na Nabiyullah Lut, na tukasema kwamba Lut na Ibrahim wana alaka, wana ukaribu. Lut anamuita Ibrahim ammi, yani Ibrahim amemlea Lut, Ibrahim Lut ni mwanawe kwa mdogo wake. Mafhum? Qala Rabbul Alamin subhanahu wa ta'ala: wa Ibrahim idh qala liqaumihi u'budu Allah wattaquhu dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوا أو حرقوه فأنجاه الله من النار إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين. فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم. يقول تبارك وتعالى فآمن له لوط. Lut akamwamini nani? Ibrahim. Kwa hiyo Ibrahim na Lut ni ndugu. Ibrahim nabii, Lut pia nabii. Mafhumu? Kwa hiyo faamana lahu Lut. Lut alayhi salam akamwamini nani? Akamwamini Ibrahim kwamba Ibrahim ni nabiyullah wa rasuluhu, ni mtume wa nini? Ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yaqulu tabaraka wa ta'ala walutan idh qala liqaumihi, walutan idh qala liqaumihi, Lut idh qala liqaumihi, alipowaambia watu wake. Ibrahim na Lut. Ibrahim mushkila ulikuwa kwa baba yake wa qaumihi na watu wake, ambao mushkila mkubwa asnama, watu wanaabudu nini? Asnama. Kwa hiyo leo biidhnillahi wa hauli tunaendelea na Lut. Je, mushkila wa Lut kwa watu wake ilikuwa nini? Mafhumu na nini maana ya Lut? Lut ni ismun lahu hurufun min ahruf al-arabiyya. Lut ni jina ambalo kwamba lina hurufu za arabiyya. Mafhum? Ambaye lam lu waw ta, lam waw ta, lu ta. Mafhum? Ambaye la ta ya Lut, lawt. Mafhum? Ambaye maana yake inakuwa tala. Wa minhu yuqalu la talhawdha, la talhawdha. Unajua hawdh, hawdh ambayo inatumika kwenye kuwekea maji. Mafhum? Kwa hiyo yuqalu minhu la talhawdha, ay tala minhu, tala bitin. Mafhum? Yani hawdh imetengenezwa kwa nini? Kwa tin. Mafhum? Kwa hiyo Lut maana yake ni lasaqa, lata, la faqa, la alhaqa, alfaqa, lata. Mafhum? Yani kuambatanisha kitu na kitu kama vile kupakaza. Mafhum? La. Kwa hiyo mumkin, wallahu a'lam, arada Lut an yulhiqa qaumahu bil iman. Lut alikusudia, yani limadha mumkin yas'al sail, mtu anaweza kauliza limadha summiya Lut? Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ametaka Lut aitwe Lut? Kama qala sallallahu alayhi wasallam, inna awwala ma khalaqa Allahu alqalam faqala lahu uktub fajara fi tilka as-sa'a bima huwa ka'in ila yawm al-qiyamah. Yani kullu shay'in biqadri Allah subhanahu wa ta'ala, kila kitu Allah amefanya nini? Amepangilia. Kwa hiyo arada Allahu an yakuna Lutu Lutu, arada Allahu an yakuna Lutu Lutu. Allah subhanahu wa ta'ala alitaka Lut awe Lut. Mafhumu? Kwa hiyo Lut mulhiqun nasa, mulhiqun qaumahu bil iman, anataka awaambatanishe watu wake na imani, waache munkarat. Mafhum? Kwa hiyo yaqulu tabaraka wa taala, kwanza kuna tofauti ya liwat na Lut, kuna tofauti ya liwat na Lut. Haifai kusema haulai yafaluna fi'la Lut, haram kusema maneno hayo. Inafaa kusema haulai yafaluna liwatan, ay yafaluna fi'la qaumi Lut. Mafhum?
Narudia, haram kusema haulai yafalu fi'la Lut, hawa wanafanya vitendo vya Lut. Lut hana tabia chafu. Lut alikuwa nabii, alikuwa rasul. Kuna tofauti ya Lut na liwat. Mafhum? Inafaa kusema haulai yafaluna liwat, ay yafaluna fi'la qaumi Lut. Mafhum? Kwa hiyo qala tabaraka wa taala, kwanza nini mushkila wa qaumi Lut? Meleweka. Ibrahim tunafahamu kwamba Ibrahim watu wake walikuwa yaabuduna at-tamathil, kama qala Ibrahim ma hadhihi at-tamathil allati antum laha aakifun qalu wajadna abaana laha aabidun. Ya abat lima ta'budu ma la tasma'u wa la tubsiru wa la tughni 'anka shay'a. Mafhum. Kwa hiyo watu wa qaumi Lut walikuwa wana tabia ambazo kwamba watu wa Ibrahim walikuwa wafanya nini? Hawafanyi. Mitume sio kwamba tabia zote zinafanya nini? Mitume sio kwamba watu wao wote wanafanya nini? Tabia zinafanana. Mfano watu wa Shuaib walikuwa wao yaabuduna al-aika, wakiabudu mti pamoja na kufanya dhulma. Mafhumu. Walikuwa wanafanya nini? Dhulma kwenye kupima, yukhsiru al-mizan. Mafhumu. Watu Ibrahim walikuwa waabudu mti, wanaabudu tamathil. Mafhumu. Kadhalika watu wa Nabiyullah Musa mushkila wao, mafhumu, wengine walikuwa wakidai Firaun ilah, baada ya kuwa Firaun kawalazimisha, wengine wakiabudu tamathil. Ummati Muhammad ndiye umma wa mwisho, tumekuta tabia zote zimefanya nini? Zishafanyika. Leo watu wanafanya liwat, leo watu wanaabudu tamathil, kila aina ya uchafu yameshafanyika, walimu washakufa tayari. Umeeleweka? Kwa hiyo qala tabaraka wa taala wa Lutan idh qala liqaumihi atatuna alfahisha ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Muhammad, udhkur fi qissati Lut, angalia story qissa Nabii Allah Lut. Idh qala liqaumihi, Lut alipowaambia watu wake, atatuna alfahisha. Alfahisha, alfahisha uzinifu, uzinifu ni fahisha. Mafhum. Liwat pia ni fahisha. Fahisha ni uchafu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema uzinifu ni fahisha, uchafu. Mafhum. Liwat pia ni fahisha, uchafu. Kwa hiyo Nuhu alayhi salam anawaambia watu wake, idh qala liqaumihi atatuna alfahisha, mnafanya uchafu. Ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, hakuna mtu ambaye kwamba aliwatangulia kwa tabia hiyo ulimwengu mzima. Yani wao ndio watu wa kwanza kuanzisha vitendo vya uchafu. Mafhumu? Uchafu gani? Yaqulu Nuh, yaqulu tabaraka wa taala hikaya an Nuh, an Lut, innakum, Lut anaambia watu wake, innakum latatuna ar-rijala shahwatan min duni an-nisa, mnawaacha wanawake na mafhumu, mnawafuata wanaume. Mushkila wa qaumi Lut walikuwa wanaacha wanawake wanafuata wanaume. Mafhumu? Bal mafhum, innakum latatuna ar-rijala shahwatan min duni an-nisa. Mushkila mkubwa wa qaumi Lut, ugomvi kati ya Lut hawezi kukaa kimya na watu wake. Mushkila wao, yaqulu Lut innakum latatuna ar-rijala shahwatan min duni an-nisa, mnawaacha kina mama mnawafuata wanaume wenzenu. Mafhum? Bal antum qaumun musrifun, hii ni mutajawizun, mnachupa mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umeeleweka? Angalia, wama kana jawaba qaumihi, majibu yake, majibu ya watu wake Lut kwa kumwambia Lut, yani kitu gani alimwambia Lut, kitu gani alimjibu Lut baada ya kuwa Lut kashawaambia? Mafhum? Wama kana jawaba qaumi, Hayakuwa majibu ya watu wake illa an qalu akhrijuhum min qaryatikum, Lut mtoeni katika mji wenu, innahum unasun yatatahharun. Lut na watu wake ni unas, ni watu yatatahharun, wanajitakasa, yani hawataki tabia ambazo kwamba sisi tunafanya nini, tunazifanya. Mafhumu. Kwa hiyo wama kana jawaba qaumihi illa an qalu akhrijuhum min qaryatikum. Kwa nini wasema maneno haya? Yani kwa nini watu wa Lut walipoambiwa na Lut, innakum latatuna alfahisha ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin innakum latatuna arrijala shahwatan min duni nisa. Kwa nini walisema akhrijuhu, mtoeni Lut na watu wake? Kwa nini? Mafhumu? Kwa nini? Washajua kama vile Ibrahim naye hivyo hivyo aliwaambia uffil lakum walima ta'buduna min duni llah afala ta'qilun qalu harriqu, mtieni moto Ibrahim. Mtu anapokuwa kwenye dhalala, hata leo tunasikia ahlul bid'a, misikiti ya watu wa bid'a, mtu akitia sunna huko huko, usije misikiti ya kwenu huko huko, umenifahamu? Kwa Ibrahim harriqu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Mafhum? Watu Lut akhrijuhu, mtoeni Lut, innahum unasun yatatahharun, ni watu ambao kwamba wanajifanya wasafi, yatatahharun. Nabiyullah Musa qala tabaraka wa taala falamma jaatuhum ayatuna mubsira qalu hadha sihrun mubin. Firaun wajahadu biha wastayqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa. Mafhum? Firaun alipojiwa akasema hadha sihrun mubin yuridu an yukhrijakum min ardi. Musa na Harun wanataka watoe kwenye ardhi yenu. Lut neno vile vile, wama kana jawaba qaumihi illa an qalu akhrijuhu. Lut watu wake unasun yatatahharun, wanajifanya wasafi, hawataki kushirikiana na sisi katika fawahish. Akhrijuhu, watoeni baada ya kufahamu kwamba wanachokifanya ni makosa. Ndio maana wakasema innahum unasun yatatahharun, wao ni watu ambao kwamba hawataki, wanajifanya mutatahhirun. Qala tabaraka wa taala inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Mafhum? Qala tabaraka wa taala faanjahu wa ahlahu illa imra'atahu kanat min al-ghabirin, tukamwokoa Lut, tukamwokoa na watu ambao kwamba ni muamini Lut, illa imra'atahu, isipokuwa mkewe, kanat min al-ghabirin, alikuwa katika mtu katika watu ambao kwamba walibaki kwenye adhabu. Wa amtarna alaihim matara, tukawashushia mvua ya mawe. Fanzur kaifa kana aqibatu al-mujrimin. Muhammad, angalia mwisho wa watu ambao kwamba wanafanya nini? Wanafanya uchafu. Allah tabaraka wa taala hakama, ametoa hukumu ya watu wanaofanya liwat. Hukumu yao ni mtu akifanya liwat kwa mara ya kwanza, yani kitokea wanaume kwa wanaume wanaingiliana kwa mara ya kwanza, watapewa nasaha waache, wakirudia watapewa nasaha waache. Mafuhumu. Wakizidi kuendelea wanapewa adhab alqatl, inabidi wauliwe. Kama qala tabaraka wa taala wa amtarna alayhim matara, tukawashushia adhab ya mvua ya mawe. Mafhum? Kwa hiyo yaqulu tabaraka wa taala walutan idh qala liqaumihi, Lut alipowaambia watu wake, innakum, hakika yenu, latatuna alfahisha, mnafanya uchafu, ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, uchafu wenyewe hajawahi kuwatangulia mtu, nyinyi ndio wa kwanza kufanya. Mafhum? A innakum latatuna arrijala, mnawaingilia wanaume wenzenu, mnawacha wanaume wanawake, mnaingilia wanaume wenzenu. Wataqta'una as-sabil, mushkila wao mwingine walikuwa taqta'una as-sabil, Vibaka wanaoibia watu barabarani. Mafhumu? Watatuna fi nadikum, annad ni majlis mujtamiu fihi nnas, ni sehemu ambayo kwamba watu wanakaa na kusanyana. Kwa hiyo walikuwa wanapohitaji kufanya uchafu, mafhumu, wanakuwa katika nadi, katika sehemu ambayo kwamba wamezungukwa na watu, menifahamu, kisha wanafanya munkar, yaani wanafanya munkar mbele za watu. Munkar wa kwanza, wanaume kwa wenyewe kwa wenyewe wanaingiliana. Mbili, mbele za watu hawajifichi tena, wanafanya mbele ya Mtume Nabii Lut alayhi salam. Nabii Lut alipofahamu akamwambia, innakum lataatuna rijal. Mafhum? Fama kana jawaba qaumi, hawakumjibu isipokuwa walisema fama kana jawaba qaumi illa an qalu itina bi'adhabillah. Lut, tuletee adhabu ya Allah in kunta min as-sadiqin, kama wewe mkweli, wallahi kama wewe mkweli tuletee adhabu. Bimaana tunafanya atuachi, na kama wewe mkweli tuletee adhabu. Mafhum? Lut qala rabbi ansurni ala alqaumi almufsidin, rabbi ansurni ala alqaumi almufsidin. Angalia Lut anakataza watu kufanya nini? Fawahisha, uchafu. Watu wanasema Lut itina bi'adhabillah, tuletee adhabu ya Allah in kunta min as-sadiqin, kama wewe mkweli. Lut atafanya nini? Akuambia nyinyi kadha, nyinyi ahlu dalala. La, anawaambia rabbi nsurni ala alqaumi almufsidin. Leo mtu muislamu mwenzake ameteleza labda kwenye sunna, mnifahamu, anamuita majina ya ajabu, ambaye qala tabaraka wa taala innamal mu'minuna ikhwa. Yani leo sio kama watu wanafanya kauli vitendo, watu wanafanya vitendo vya qaumi, kuna baadhi wengine wafanye. Mtu ameteleza kidogo kwenye sunna, mnifahamu, innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum. Mafhum? Leo mtu mwenzake anateleza, anampa maneno machafu. Lut akasema rabbi nsurni ala alqaumi almufsidin, wala kutolea maneno machafu, kawafikishia wataki basi, rabbi nusuru mimi. Umefahamu? Kwa hiyo Lut anatufundisha unapohisi watu wanafanya vitendo ambavyo kwamba uviwezi na uwawezi kufanya nini, kuwarekebisha, tawakkal ala Allah subhanahu wa ta'ala. Umeeleweka? Kwa hiyo yaqulu tabaraka wa ta'ala, yaqulu tabaraka wa ta'ala ولوطا ونجيناه، نجينا إبراهيم ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين. قال تبارك وتعالى ولوطا، لوط آتيناه حكما، tumempa hukma, tumempa utume, wa ilman, tukampa na nini? Ilm. Wanajainahu min alqarya, tukamwokoa Lut katika mji ambao kwamba allati kanat ta'malu alkhaba'ith, wakifanya tabia chafu. Innahum kanu qauman sawin fasiqin, innahum kanu qauma sawin fasiqin, walikuwa watu ambao kwamba wana tabia mbaya, walikuwa watu ambao kwamba wana tabia chafu. Kwa hiyo Lut tukamwokoa mahala pale, kama anavyosema tabaraka wa taala, wa ardu llahi wasi'a fatuhajiru fiha, ardhi ya Allah ni pana. Unapokaa sehemu ambayo kwamba huwezi kuwarekebisha na watakuvunja nguvu, inabidi ufanye nini? Hijra, uhame. Mnifahamu? Yaqulu tabaraka wa taala ولوطا آتيناه حكما وعلما ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث إنهم كانوا قوم سوء فاسقين وأدخلناه في رحمتنا، tukamuingiza Lut katika rehma za Allah, innahu min as-salihin. Lut alikuwa katika watu wema. Mafhum? قال تبارك وتعالى كذبت قوم لوط المرسلين، watu wa Lut wakamkadhibisha Lut alayhi salam. Idh qala lahum akhuhum Lut, Lut alipoambia akhuhum, mafhum? Idh qala lahum akhuhum Lut, Wakati Lut alipoambia ndugu zake ala tattaqun, na lillahi alhamdu tushatoa maelezo kwa nini Lut watu wake walikuwa sio mu'minun, lakini Allah tabaraka wa taala anasema akhuhu. Kwa nini? Na Allah anasema innamal mu'minuna ikhwa. Ukhuwa kwa sehemu mbili, kuna ukhuwa imaniya na kuna ukhuwatun ardhiyya. Kuna ukhuwa wa kwenye ardhi, mtu hata kama kafir, mafhumu, maadamu turabuka turabu, mchanga wewe unakanyaga ndio mchanga unaokanyaga, mnakaa nyumba moja, mtaa mmoja, inabidi uishi naye kama ndugu yako, mafhumu, ila anapoleta muharaba, anapoleta chuki, hasadan kwa waumini, mafhumu. Na tena pia vile vile ukhuwa imani ni ukhuwa ambao kwamba Waislamu kwa Waislamu wanafaa kuozeshana, mnafahamu. Ama ukhuwa tu ambao kwamba ardhia kwa kufaru haramu kufanya nini? Kuozeshana. Umeeleweka? Kwa hiyo qala lahum akhuhum Lut, walipoambiwa ndugu yao Lut, ala tattaqun, hivi kwa nini amfanyi vitendo ambavyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anavitaka, na kwa nini amwache vile ambavyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawakataza? Inni lakum rasulun amin, mimi ni rasulu tena amin, nafikisha taarifa ambazo Allah amenipa, siwafanyii khiana. Fattaqullah wa ati'un, i'tamiru ma amarakum Allah wantahu ma nahakum Allah, fanyeni vitu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anavitaka, acheni vitu ambavyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala fanya nini havitaki. Wa ati'un, ati'u Allah wama as'alukum alayhi min ajr, sitaki mnilipe da'wa yangu. Inni rasulun, inni lakum rasulun amin, mimi ni mtume wa Allah mwaminifu. Ma as'alukum wama as'alukum alayhi min ajr, sitaki mnilipe. Nimepewa taarifa na Allah niwaambie kwamba tabia mnayofanya ya kuwaingilia wanaume haram, Allah hataki. Mafhumu? In ajriya illa ala rabbil alamin, hakuna anayeweza kunilipa mimi isipokuwa rabbul alamin. Atatuna dhukuran min alalamin, mnaingilia vijana wa kiume. Watadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum, mnaacha neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayat liqaumin yu'minun. Mafhum? Atatuna dhukurana min alalamin, mnaingilia vijana wa kiume. Watadharuna ma khalaqa lakum rabbukum, mnaacha maumbile ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewatengenezea. Min fahamu min azwajikum, kwa wake zenu. Bal antum qaumun aadun, nyinyi wale kwamba mutajawizuna hudud Allah. Sasa mmechupa mipaka, mmechupa nini? Mipaka. Qalu, wanaambia Lut, ya Lut, la in lam tantahi ya Lut, la in lam tantahi ya Lut, Lut, kama hautoacha mambo yako, latakunanna min almukhrajin, tutakutoa. Ya Lut, la in lam tantahi, kama hautoacha mambo yako ya kutukataza, latakunanna min alkharijin, tutakutoa. Qala Lut akamwambia, inni li'amalikum min alqalin, la, lazima niseme amali mnayoifanya, lazima niseme, siwezi kukaa kimya. Umeelewa? Rabb najini wa ahli mimma ya'malun, akanaomba rabbi dua, rabbi najini, rabbi niweke mbali, nikinge, wa ahli, na watu wangu kwa kwamba wameniamini, mimma ya'malun, kitu ambacho kwamba tunakielewa kwa Lut kwenye da'wa, kwenye haki, sio kwamba watu wote watafanya nini, watakubali kuacha na watakubali kufuata. Mafupi ndio ilivyo, haki ndio ilivyo, kuanzia Nabiiullah Nuhu Mpaka Nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Yani unapoambia watu acheni, sio kama wataacha. Kinatakiwa tawakkal ala Allah subhanahu wa ta'ala. Lut akasema rabbi najini wa ahli mimma ya'malun, niokoe mimi na watu walioniamini, mimma ya'malun, kwa matendo ambayo kwamba wanayafanya. Qala tabaraka wa ta'ala fanajainahu wa ahlahu ajma'in, tukamwokoa Lut na watu wake wote waliomwamini, illa ajuzan fil ghabirin, isipokuwa mkewe. Mafhumu, alikuwa katika watu ambao kwamba baqin, watu watakuwa kwenye adhabu. Thumma dammarna al-akharin, kisha wote tukawafanya nini? Tukawapa adhabu. Wa amtarna alaihim matara, tukawateremshia mvua. Fasaa matarul mundhirin, fataa matarul mundhirin. Matara ambayo kwamba tukashia ni matara ambayo kwamba ilikuwa adhabu shadid. Mafhum. Inna fi dhalik, yaqulu tabaraka wa taala, inna fi dhalika la aya, adhabu iliyokuwa watu wa Lut ni aya. Mafhum. Wama kana aktharuhum mu'minin, watu wengi wa Lut walikuwa hawajamwamini Lut, kwa hiyo tukawapa adhabu. Kwa hiyo yeyote ambaye kwamba anafanya fawahisha sawa sawa katika ummati Muhammad au kama qala rabbul alamin, alam nuhlik alawwalin thumma nutbi'uhum alakhirin kadhalika naf'alu bil mujrimin. Mafhum. Kwa hiyo yeyote ambaye kwamba anafanya vitendo vya kaumi Lut, hata kama leo wakati wa Muhammad afahamu. Qala tabaraka wa taala inna fi dhalika la aya, adhabu tuliowapa watu wa Lut ni aya. Mafhum. Wa inna rabbaka lahuwa al-azizur rahim. Natawaqaf huna. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.